Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Daktari Leonard Mgema, ni mheshimiwa diwani wa kata hii kwa takribani sasa miaka mitatu na sehemu kuelekea miaka 4 sasa. La kwanza kabisa nipende kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndani ya kata yangu na takribani miradi mikubwa ya kisasa inayotekelezwa kwa fedha za mama huyu. Nikiwa kama diwani, yani mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata inayojulikana kwa kitaalamu yani ODC, nimetekeleza maeneo makubwa. La kwanza, toka nimeanza kazi ya mheshimiwa diwani hapa hapakuwa na shule ya high school, yani level ya darasa la 14. Lakini sasa hivi kupitia madarasa hayo, yani plus miradi ya UVICO na COVID, mama ametupa pesa nyingi za kutosha na tumekamilisha takriban madarasa yapatayo 25 yasiyopungua 30, na kuna high school tayari pale kwenye shule yetu sasa hivi. Mbali na hivyo, kuna shule za kisasa za msingi. Kuna shule mpya tumejenga kwenye kijiji kipya wanaita Busengwa, ni ya kisasa zaidi. Lakini tumejenga hospitali ya wilaya ya kisasa zaidi ndani ya kipindi cha Mama Samia. Tumeboresha hapa mbele yangu hapa kuna kituo cha afya kimeboreshwa zaidi. Tunazo site mbili ambazo kimsingi wanafanya operation. Tuna kituo cha afya hiki hapa kinaitwa Karumwa, wanafanya operation kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Pale mbele juu kidogo kuna hospitali ya wilaya. Zote ziko kwenye kata yangu na zote nimesimamia. Lakini nikienda zaidi kwa watu ambao ni uhitaji, kwa maana kwamba wakulima na wafanyakazi, mama ametusapoti, tumejenga eneo kubwa la uwekezaji wa kitega uchumi. Liko hatua kama 10 hapo mbele. Ukiwa kwenye ofisi ya mtendaji wa kata iliyopo ofisi ya mkuu wa wilaya, ni jengo la kitega uchumi ambako ni takribani milioni 300 na kitu za serikali mama ametupatia. Linakamilika, liko nadhani ndani ya mwezi wa 5 tutaanza kufanya kazi. Sambamba na hayo ni shukuru kwa sababu kuna shule za msingi nyingi, madarasa mengi ambayo hayana idadi. Nina vijiji vitano. Kuna kijiji kinaitwa Bumanda ambako kijiji hicho tayari tumeshamaliza kujenga zahanati na wananchi wanapata huduma za afya, na kuna barabara inayopitika sasa hivi, hata kama ikitokea emergency watu wanapata huduma pale bila shida. Kuna huduma ya umeme iko pale na wananchi imeshawafikia, na sasa hivi tuko mbioni kupeleka huduma ya maji. Barabara inapitika karibu kwa 80% kwenda kijiji cha Bumanda. Imebakiza maeneo ya vitongoji na maeneo mengine ambayo naamini baada ya muda mfupi tutaweza kukidhi na kumaliza baada ya bajeti kutoka. Tunazo zahanati nyingine kama hapa kijiji cha Ikangala tumefungua zahanati mpya. Na sasa hivi ninavyosema hivi inafanya kazi, tayari wananchi wanapokea huduma katika eneo hilo bila shida yoyote. Yote ni kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nikizungumzia kwenye eneo la miundombinu, hasa upande wa mabarabara, kwenye kata yangu hapa kuna barabara za mitaa, yani street roads, na kuna barabara kuu kama hii ambayo kimsingi watu wa TANROADS ndio wanaisimamia, lakini kuna zile barabara nyingine za kijiji hadi kijiji ambazo kimsingi TARURA wanafanya kazi. Kwa kipindi hiki cha mvua kubwa, barabara nyingi sana zimeharibika kutokana na miundombinu hiyo kuvurugwa na miundombinu ya maji, kiasi kwamba vyombo vya ujenzi ni vyombo vizito, kwa mfano excavator, haya magari makubwa yenye tani nyingi kuweza kupita kwenye tebo ya maji iliyokuwa juu inakuwa shida. TARURA na halmashauri ya wilaya imeshaweka work plan na strategy zake kuelekea kutengeneza barabara hizi immediately baada ya mvua kupungua na water table kuwa iko chini. Niseme kwa mfano kijiji cha Ikangala tuna mpango wa kujenga barabara zisizopungua za mitaa hizi ambazo TARURA wanatengeneza barabara 5. Hapa kijiji cha Karumwa ambacho ni kijiji mama tuna barabara takribani za mitaa barabara 3 kubwa, ikiwemo ya kwenda kwa wachimbaji wadogo wadogo kutoka hapa mjini kwenda mgodi unaitwa Mahagi ambao uko kwenye kijiji chetu cha Karumwa, uko kwenye budget. Na bahati nzuri wachimbaji wadogo wadogo wenyewe wameshajiorganize na ni maelekezo ya halmashauri, tunafanya nao kazi pamoja. Tumeshawatembelea na kuongea nao na wameshakubali wenyewe watajenga kiasi cha kilomita kama ulivyosema 12, Na sisi tuna uwezo wa kujenga kilomita kama 15 kutoka hapa kwenda pale tunakutanisha. Na barabara hiyo imewekewa budget na budget imeshatoka, tunasubiri miundombinu hiyo mizuri iweze kupitika. Lakini hali kadhalika tuna mpango wa kupeleka maji. Watu wa RUWASA wameshaweka kwenye budget kupeleka maji kwenye eneo la Mahagi, na ninavyozungumza mpaka sasa hivi maji yameshafika kwenye mgodi unaitwa Igarura. Tayari kwa asilimia karibu 75 RUWASA wameshapeleka maji na kusurvey, na sasa hivi ninavyozungumza maji yanatoka pale. Hali kadhalika miundombinu kama umeme Igarura pia imeshakuwa surveyed, ingawa iko kwenye kata jirani, lakini wakazi wa mgodi ule wengi wanaishi ndani ya kata yangu. Tumejikita zaidi katika kuona kwamba muda ujao bajeti yetu kubwa iweze kuelekea kwa wachimbaji wadogo wadogo, kwa sababu asilimia kubwa ya wakazi ndani ya kata yangu ni wachimbaji wadogo wadogo, wakulima pamoja na wafanyakazi kwa asilimia fulani. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi kweli nipende kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu kwa kipindi cha miaka yote mitatu ambayo imefanya kazi na sisi, na ninaamini kwamba kwa kipindi ambacho tunaenda kumalizia ndani ya mwezi wa 6 na mwakani tutakuwa tumesha cover maeneo makubwa kabisa, kiasi kwamba hata wachimbaji ambavyo umeona hapa mbele, nimekuja na mwenyekiti wa wachimbaji kutoka Mahagi, tunafanya nao kazi pamoja. Maeneo haya yatapitika na yataweza kufanya kazi mkubwa. Labda nitaomba kitu kama itawezekana cha kufanya. Wachimbaji wetu wengi miundombinu yao bado yuko chini, bado wanachimba kwa kutumia vyombo vile vya kizamani, wanatumia sululu, wanatumia hizi moko wanazoita, lakini kwa sayansi na teknolojia tunayoenda sasa hivi, sayansi ya kidijitali, mimi kama mheshimiwa diwani ningefurahi watu hao wakikaa kwenye vikundi, wawe mobilized. Vikundi vyetu hivi tuweze kuvikopesha vyombo vile vya kisasa vya kuchimbia, ambavyo naamini kimsingi tutapata mapato makubwa ya dhahabu. Na katika kufanya vile, manake uchumi wetu sisi kama halmashauri ya wilaya tutakusanya mapato makubwa, lakini wenyewe vile vile kama wachimbaji wadogo watafaidika kwa kipato kikubwa hali kadhalika.